Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema watu 76 wamefariki dunia kutokana na ugonjwa wa Uviko 19. Kati ya vifo hivyo 73 viliwahusisha wagonjwa ambao hawajachanja. Amesema watu 3147 walilazwa hospitalini kutokana na ugonjwa huo kati ya Septemba 2021 mpaka Januari 23, 2022, ambapo kati yao 2990 sawa na asilimia 95 walikuwa hawajachanja. Waziri Ummy ameyasema hayo leo Jumatano akibainisha kuwa wagonjwa waliokuwa mahututi katika vyumba vya uangalizi maalum ICU kwa siku ya Januari 23, 2022 walikuwa 31, kati yao 30 walikuwa hawajachanja. Ameyasema hayo leo akipokea chanjo kutoka China za Uviko 19.
Pokea leo kutoka kwa rafiki zetu serikali ya China zitatuwezesha kuchanja wananchi 400,000. Na kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake anayoiongoza, nitumie fursa hii kuishukuru serikali ya China kwa kuwezesha upatikanaji wa chanjo hizi. Thank you very much, Madam Ambassador, for this great donation to the government and people of the United Republic of Tanzania. Kama alivyosema balozi na mkurugenzi, hii ni awamu ya pili za chanjo za aina hii kutoka serikali ya China. Awamu ya kwanza tulipokea jumla ya dozi 500,000 ambazo zingeweza kuchanja wananchi 250,000, na taarifa kutoka kwa meneja wa mpango wa taifa wa chanjo, awamu ya kwanza chanjo hizi za Sinopharm zote zimekwisha. Thank you very much, Madam Ambassador. First consignment, which was supposed to vaccinate 250, 100 people, finished.
Ah, congratulations.
Yes. Kwa hiyo tunashukuru sana. Kwa hiyo huu mzigo pia tunaamini utakaa siku chache tu. Ehe, kwa hiyo asante sana. Mapokezi ya chanjo hizi za leo, ndugu wanahabari, yanafanya jumla ya chanjo tulizozipokea nchini tangu tuanze kutoa chanjo dhidi ya Uviko 19 hadi sasa kuwa ni dozi 8,821,210, zikijumuisha chanjo hii aina ya Sinopharm ambayo nyingine ndio ile inaitwa JJ, Janssen, Moderna na Pfizer, ambazo zinatosha kuchanja jumla ya Watanzania 5,082,380. Kwa sasa tumepokea jumla ya dozi 8,822,210 ambazo zingeweza kuchanja au zinatosha kuchanja wananchi 5,082,380. Na hiyo ndio idadi ya chanjo ambazo tunazo. Nitasema tumechanja wangapi. Lakini kwa ujumla tukiangalia mwenendo wa ugonjwa huu wa Uviko 19 duniani, takwimu ambazo zipo nadhani mkizifuatilia, lakini sisi kwa sababu za kwetu tunazichakata nchi nzima, kwa hiyo hata za dunia tumezilimiti mpaka za tarehe 23 Januari 2022 mpaka Jumapili usiku. Kwa hiyo wamethibitika watu takriban 349,641,119 wamethibitika kuwa na maambukizi ya ugonjwa huu wa Uviko 19, na watu 5,592,266 wamepoteza maisha duniani kote kutokana na ugonjwa huu. Na kwa upande wa Tanzania, takwimu ambazo tunazo mpaka tarehe 23 hiyo hiyo Januari 2022, jumla ya watu 33,000 wamethibitika kuwa na maambukizi na watu 781 wamepoteza maisha. Kwa hiyo tunatoa pole kwa wote waliopata madhara ya ugonjwa huu, lakini pia na wote ambao wamepoteza wapendwa wao. Kubwa tu tuwahakikishie Watanzania kwamba serikali ya awamu ya sita itaendelea kutekeleza mikakati mbalimbali dhidi ya kupambana na ugonjwa huu, na kubwa tutaendelea kutoa elimu na hamasa katika masuala ya kunawa mikono, masuala ya kuvaa barakoa, katika masuala pia ya kuepuka misongamano isiyo ya lazima. Lakini kubwa tutaendelea kutoa elimu na hamasa kuhusu chanjo dhidi ya Uviko 19, Na chanjo hii inapatikana katika vituo mbalimbali vya kutolea huduma za afya hapa nchini kwa mujibu wa miongozo iliyopo, zikiwemo huduma mkoba na huduma tembezi. Na nilikuwa na takwimu za chanjo mpaka tarehe 23, lakini nimefurahi Rasi amekuja na takwimu zake za mpaka jana. Kwa hiyo na mimi ngoja nisome sasa waliochanja mpaka tarehe 25 Januari 2022 ni jumla ya watu 1,922,019. Kwa hiyo ni watu 1,922,019 ambayo ni sawa na asilimia 3.3 ya Watanzania ambao tulikuwa tumewalenga kupata chanjo. Kwa hiyo mtaiona hii takwimu. Dar es Salaam wenzetu wao jana wamechanja laki ngapi? 4990. Sasa wataalamu wangu mimi waliniandikia taarifa za mikoa inayoongoza, halmashauri zinazoongoza, mikoa inayofanya vibaya, lakini nimesema sizisomi kwa sababu Rasi na RMO hapa wanasema watu 4900. Lakini tuangalie idadi ya watu Dar es Salaam ni wangapi? Kwa hiyo nimewaelekeza takwimu hizi za kuchanja zitatoka kwa kuzingatia idadi ya watu tunaowalenga katika mkoa au halmashauri husika. Kwa mfano hapa nimeona Pangani inasuasua, lakini Pangani haizidi watu 60,000. Kwa hiyo ukichukua 60% ya watu wa Pangani ni wangapi? Umeelewa? Kwa hiyo takwimu hizi mganga mkuu wa serikali atakuwa anazitoa kwa kuzingatia idadi ya watu. Dar es Salaam kama kuna watu 600, laki sita, nani, milioni 6 rasi, tutaangalia 60% ya milioni 6 ni wangapi, na mpaka leo mmechanja wangapi, ndio tutakwenda vizuri. Na lakini nipongeze sana mkoa wa Dar es Salaam, kwa kweli mnafanya vizuri katika kufikia watu na mikoa mingine. Na habari njema ndugu wa Tanzania, kati ya waliopata chanjo za uviko 19 hadi sasa hatujapata taarifa ya madhara yoyote ya chanjo zaidi yale maudhi madogo madogo ambayo tunajua kama tunavyoenda kuwachanja watoto wachanga. Siku anaweza akapata kahoma kidogo, anaweza akapata ikahoma sana sana, kwa hiyo hayo, au kaumwa kidogo maumivu. Lakini nafurahi habari njema wote waliochanja, na kama kuna mtu amechanja ana madhara nataka aje nione mimi waziri wa afya, lakini hakuna mpaka leo Mtanzania yoyote ambaye amechanjwa na amepata madhara yoyote zaidi ya yale maudhi madogo madogo ya siku mbili siku tatu, baadaye yanaondoka. Kwa hiyo ni waahidi wa Tanzania kwamba tutaendelea kufuatilia mwenendo wa utoaji chanjo katika mikoa yote 26 ya Tanzania. Lakini kama nilivyoahidi juzi wakati tuko pale Serena kwamba tutaweka mezani takwimu ili kuwawezesha Watanzania kufanya maamuzi sahihi kuhusu afya zao. Kwa hiyo tumeangalia idadi kubwa ya wanaolazwa na wanaokuwa na ugonjwa mkali au kufariki katika hospitali zetu na vituo vya kutoa huduma za afya. Wengi zaidi ya asilimia 90 ni ambao hawajachanja chanjo ya uviko 19. Takwimu hizi tumeziangalia kuanzia mwezi Septemba, na ndio maana nilikuwa na sita, nilikuwa nataka tuzichambue wajiridhishe wataalamu wangu. Kwa hiyo wakachukua takwimu za kuanzia Septemba 2021 mpaka tarehe 23 Januari 2022. Kati ya wagonjwa waliolazwa walikuwa ni 3147. Kati yao wagonjwa 2990 walikuwa hawajachanja. Kwa hiyo asilimia 95 ya wagonjwa waliolazwa kutokana na kuugua ugonjwa wa uviko 19 katika kila wagonjwa 100, wagonjwa 95 hawajachanja. Kwa hiyo kazi kwenu Watanzania kufanya maamuzi kuhusu afya zenu. Lakini tukaangalia pia wagonjwa mahututi ambao wako kwenye ICU. Ndani Hizi ni takwimu za siku moja tu, tarehe 23. Tulikuwa na wagonjwa 31 ambao waliripotiwa kwa siku kwamba ni wagonjwa mahututi. Wagonjwa 30 ambao walikuwa mahututi kwa siku ya tarehe 23 Januari 2022 walikuwa hawajachanja. Kati ya wagonjwa wangapi? 31. Wagonjwa 30 hawajachanja. Kwa hiyo kazi kwako Mtanzania kufanya maamuzi sahihi kuhusu afya yako. Na mimi nimemtaka mganga mkuu wa serikali kutoa takwimu hizi kila wiki. Waliolazwa asilimia ngapi wamechanjwa, asilimia ngapi hawajachanjwa. Mahututi asilimia ngapi wamechanja, asilimia ngapi hawajachanja. Lakini tukiangalia pia takwimu za vifo katika kipindi cha Septemba mpaka Januari tulikuwa na vifo 76. Katika vifo hivi 76, vifo 73 kati ya 76 vilikuwa ni vifo vya wagonjwa ambao hawajachanjwa. Kwa hiyo mmeona waandishi wa habari, ndio maana juzi nikasema nakuja na takwimu. Tutaweka takwimu mezani, Watanzania wapime, nipate korona nisiugue sana, inabidi nichanje. Nipate korona nisilazwe mpaka kupelekwa kwenye ICU, itabidi nichanje. Nipate korona, Mwenyezi Mungu anijalie nisipate kifo, itabidi nichanje. Hatusemi kwamba wote, lakini tumeonyesha hapa kati ya wagonjwa 76, 73 ambao wamefariki hawajachanjwa. Kwa hili namtaka mganga mkuu wa serikali kila wiki atapanga, kama ni kila Jumatatu au ni kila Jumanne, atoe taarifa kwa Watanzania. Wagonjwa wangapi wamepata kipindi hiki cha wiki moja, wangapi wamelazwa, wangapi wako mahututi, na kati ya hao wangapi wamechanja, wangapi hawajachanja. Kwa ndugu wanahabari, mimi niseme tu kwamba kama serikali ya awamu ya sita tutaendelea kuhimiza Watanzania kupata chanjo ya uviko 19 kwa sababu chanjo hii ni muhimu, chanjo hii ni salama. Lakini zaidi inabidi chanjo hii tukamilishe dozi zote mbili na kwa wakati kama inavyoshauriwa na wataalamu.